Karibu sana katika sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Isaac Florian anayepatikana kwa simu nambari 0652 4957 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, sehemu ya 12 tuliweza kuisha pale ambapo wakati Richard akimwambia Lucy maneno ya umbea juu ya Bernard, akajishtukia kwamba Bernard kashafika mahali pale. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 13. Kitendo cha kumwona Bernard, Richard akajikuta mdomo wote ukiwa mzito na kushindwa kabisa kuendelea kuzungumza zaidi. Alimkaribisha Bernard mahali pale kinafiki, huku kiasi fulani akiingiwa na hofu. Aliingiwa na hofu kwa kuhisi pengine Bernard alikuwa ameyasikia yote aliyokuwa anazungumza pale. Alimkaribisha kinafiki pale. Kwa wakati wote ule, kilio pekee ndicho kilichokuwa kimemtawala Lucy, kwa sababu hakutarajia kabisa kuyasikia mambo kama yale juu ya mwanaume aliyekuwa amempa nafasi kubwa sana katika moyo wake na upendo wake wa dhati wote. Alikuwa analia tu Lucy. Alikuwa analia tu Lucy. Lakini kwa upande wa Bernard, kwanza kabisa alihitaji kujua hali ya Lucy, kwa sababu alijikuta moyo wake ukikaangika vilivyo kwa maumivu mara baada ya kushuhudia macho ya Lucy yakidondosha machozi mithili ya bomba lililokuwa limeharibika koki. Alikuwa analia sana Lucy. Lucy, kwa nini unalia namna hii mama? Hebu nyamaza kwanza ili tuzungumze. Alizungumza Bernard kwa sauti ya upole na kumweleza Lucy huku akiwa amemshika bega la upande wa kushoto kwa ajili ya kumtuliza. Lucy hakuweza kabisa kumjibu jambo lolote Bernard kwa sababu hasira zilikuwa zimemjaa mno. Akainuka pale alipokuwa amekaa kwa nguvu na kumpiga kibao Bernard katika shavu lake la kushoto. Alimpiga kibao. Lucy alimpiga kibao Bernard. Kwa nini Bernard unapenda kutesa moyo wangu namna hii? Upendo wangu wote wa dhati ninaokuonyesha kwako ndio umekuwa silaha ya kuniumiza. Sikutegemea kabisa na wala sikutarajia kabisa kama unaweza kuwa mchafu namna hii. Alizungumza Lucy kwa uchungu na hasira mno. Alizungumza vile Lucy. Alizungumza vile Lucy kwa uchungu na hasira. Sielewi ni kipi unachokizungumza Lucy. Hebu tulia kidogo ili tuzungumze. Tulia Lucy. Sina muda wa kusikiliza upuzi wako utakaoniambia wewe. Uendelea na umalaya wako tu. Alizungumza Lucy na kuamua kuondoka mahali pale kwa hasira mno. Bernard alijitahidi sana kumuita na kumsimamisha ili waweze kuzungumza, lakini Lucy hakuhitaji kabisa kumsikiliza kwa lolote zaidi. Alikuwa anaendelea kutembea na alikuwa na hasira nyingi sana Lucy. Uzuri au ubaya, kumbe Bernard alikuwa amesikia yale yote aliyokuwa anazungumza Richard. Kwa hivyo mara baada ya Lucy kuamua kuondoka, Bernard akahitaji kuzungumza na Richard. Alihitaji kuzungumza naye. Richard ndugu yangu, aliita Bernard. Ndio kaka Ben. Naikumbuka vizuri sana ile siku ya kwanza ambayo ulifika hapa ofisini kwangu na kunieleza yale yote uliyokuwa unapitia mpaka kujikuta unakuwa katika hali ngumu sana ya kimaisha. Nakumbuka vizuri sana. Hakika kwa jinsi ulivyokuwa unanieleza, niliguswa na hali uliyokuwa unapitia, maana na mimi niliishi maisha kama uliyopitia wewe mara baada ya wazazi wangu kufariki angali mimi nikiwa bado mdogo. Niliamua kukupokea na kukusaidia, maana niliona wewe ni mmoja kati ya ndugu yangu tuliopita katika kikombe kimoja. Alizungumza Bernard kwa uchungu, huku kwa kiasi fulani akiwa na hasira kutokana na hali aliyokuwa ametokea. Alikuwa na hasira sana. Nayafahamu hayo yote kaka, na ndio maana siku zote nakuona zaidi ya ndugu kwangu kutokana na hisani kubwa ulionitendea. Na inawezekana pasipo wewe pengine hivi sasa nisingekuwa katika ulimwengu huu kutokana na aina ya maisha niliyokuwa nayaishi hapo awali. Nashukuru kwa kuweza kulifahamu hilo ndugu yangu. Sasa naomba unieleze kwa sababu gani umemweleza Lucy maneno kama yale yasiyokuwa na ukweli wowote ndani yake. Lengo lako ni lipi dhidi ya binti huyu ninayempenda kutoka ndani ya moyo wangu? Kwa maelezo na swali lile, Ilitosha kabisa kumfanya Richard afahamu kwamba ile yote aliyokuwa anazungumza kwa Lucy kumbe Bernard alikuwa ameshasikia. Jasho jingi likaanza kumtoka huku hofu kubwa ikaanza kumjaa na kushindwa kujua hata lipi azungumze. Alikuwa ameshindwa kabisa. Alikuwa anashindwa hata kujua ni kitu gani azungumze Richard, huku akiwa amejawa na hasira kutokana na yale aliyokuwa ameelezwa. Lucy akawasili nyumbani na kabla ya kuingia ndani akafuta machozi yake yaliyokuwa yanatiririka kwenye macho yake ili wazazi wake wasiweze kujua lolote juu yake. Na baada ya kuingia ndani aliwakuta wazazi wake wakiwa wamejituliza maeneo ya sebuleni. Akawasalimia kwa heshima na kisha kuketi karibu kabisa na alipokuwa amekaa mama yake. Mbona macho yako yamevimba mwanangu, ulikuwa unalia au? Aliuliza mama Lucy mara baada ya kuona tofauti katika macho ya Lucy. Hapana mama, ni mchanga tu uliniingia ndio nilikuwa nayafikisha mpaka yanafikia hivi. Sawa. Vipi lakini hujakutana na Bernard? Maana ametoka hapa hapa sio muda mrefu. Alizungumza mama Lucy na kumuuliza Lucy. Kitendo cha kulisikia jina la Bernard, Lucy akajikuta hasira zikizidi kumshika na akamjibu mama yake kiufupi kwamba hajakutana na Bernard. Na hii yote ilikuwa imetokana na yale yote yaliyokuwa yametokea baina yao. Alimjibu tu kifupi mama yake kwamba hajaonana na Bernard. Sawa. Lakini mwenzako tangu asubuhi alikuwa hapa. Akamchukua baba yako na kumpeleka hospitali, lakini pia akapitia benki kukulipia ada yako ya chuo iliyobaki ili uruhusiwe kufanya mitihani yako ya mwisho ijayo. Risiti zako nimekuwekea pale chumbani kwako. Kwa hivyo jitahidi sana kuziweka vizuri ili kesho uende nazo kuziwasilisha chuo. Unamaanisha nini mama kusema hivyo? Kweli Bernard alikuwepo hapa nyumbani? Aliuliza Lucy kwa mshangao sana mpaka wazazi wake wakabaki wakistaajabu tu. Walikuwa wanashangaa tu. Aliuliza kwa mshangao sana Lucy kwamba kama ni kweli Bernard alikuwa ameshinda pale nyumbani. Wazazi walibaki wanashangaa tu. Baada ya kuelezwa yale na wazazi wake, alipoingia chumbani kwake aliweza kuzikuta risiti za malipo ya ada yake iliyokuwa imebakia chuoni kwake. Na hapo ndipo Lucy alipoanza kuamini kwamba ni kweli Bernard alikuwepo pale nyumbani. Alianza kuamini kwamba inawezekana ni kweli Bernard alikuwepo pale nyumbani. Mashaka yakaanza kumwingia juu ya yale yote yaliyokuwa ameelezwa na Richard, na akaanza kuhisi kwamba inawezekana pengine yasiwe na ukweli wowote ndani yake. Akatazama kiganja cha mkononi mwake ambacho alikitumia katika kumwadhibu Bernard kwa kumshushia kibao. Alijikuta akianza kujilaumu sana nafsini mwake. Alianza kujutia kwa kile ambacho alikuwa amefanya. Alianza kujuta Lucy. Akachukua na kisha kuinua simu yake kwa ajili ya kumpigia Bernard, lakini kwa wakati ule simu ya Bernard ilikuwa ikiita bila kupokelewa. Akajaribu kupiga tena na tena, lakini bado simu ya Bernard ilikuwa haipokelewi. Lucy akaona ni vyema aende kuzungumza kule kule na Bernard kuweza kupata uhakika kwa yale yote. Alipofika pale ofisini alimkuta Richard peke yake na Bernard alikuwa hayupo katika mazingira yale kwa wakati ule. Na kitendo cha kumuona Lucy, Richard alishtuka sana na akaona ni vyema atumie fursa ile kusafisha yale yote aliyokuwa ameyachafua pale awali. Aliona ni vyema atumie fursa ile kusafisha yale makosa aliyokuwa ametenda pale awali. Karibu sana shemeji yangu. Ni heri umekuja nisafishe uovu niliokuwa nimeutenda mwanzo. Mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi Richard? Nahitaji kuonana na Bernard. Yuko wapi Bernard? Kwa sasa yeye ameelekea nyumbani kwenda kupumzika. Lakini kabla ya kwenda kumuona kaka Bernard, naomba unisikilize na kunielewa kwa haya machache ambayo nahitaji kukueleza shemeji yangu. Nakuomba sana usiyaweke kabisa akilini mwako yale yote ambayo nilikuwa nimekueleza hapo awali. Ni shetani tu alikuwa amenipitia, na hakuna hata moja lililokuwa la kweli katika yale yote niliyokuwa nimeongea. Nilijua tu. Nilijua tu, mnafiki na muongo mkubwa wewe. Hivi unashindwa kujua ni wapi Bernard alipokutoa? Ulikuwa ni mtu usiye na mbele wala nyuma juu ya maisha yako, lakini hisani zote alizokutendea mpenzi wangu Bernard leo hii ndicho unachohitaji kumlipa? Ni mtu wa namna gani wewe? Alizungumza Lucy kwa hasira mno, na ilikuwa ni mara baada ya Richard kumthibitishia kwa kinywa chake mwenyewe kwamba yale aliyokuwa amezungumza awali yalikuwa ni ya uongo mtupu. Lucy alimtazama kwa hasira sana Richard na akamwona kwamba ni adui nambari moja katika mapenzi yake na Bernard. Hakuhitaji tena kuendelea kuzungumza naye. Akatoka mahali pale na kisha kuondoka kwa hasira. Aliondoka kwa hasira sana Lucy. Naomba nisamehe kaka. Kaka, naomba nisamehe. Nahisi ni shetani mbaya tu alikuwa amenipitia mpaka mimi kufikia kuyasema hayo. Naomba nisamehe kaka Bernard.
Na usifikirie kunifukuza, maana mimi ni sawa na mbwa niliyekosa mlezi, kwa hivyo sitokuwa na pa kwenda kabisa. Tafadhali kaka, naomba nisamehe sana Bernard. Yalikuwa ni maneno aliyozungumza Richard kwa unyonge na majuto wakati alipokuwa akikiri kosa lake alilokuwa amelitenda. Bernard alikuwa akiyakumbuka maneno haya huku akiwa amejilaza kitandani. Alikuwa anakumbuka wakati yuko nyumbani Bernard. Kitendo cha kugombana na mpenzi wake kilikuwa kinamsoronesha na kumuumiza sana, hususan akikumbuka kofi alilokuwa amepigwa. Alikuwa anaumia sana Bernard, na akiwa anaendelea kuwaza na kuyafikiria yale yote, mara Bernard akasikia mlango wa kuingia chumbani kwake ukibisha hodi. Alijisomba somba pale kitandani alipokuwa amelala na kisha kainuka kwa ajili ya kwenda kufungua mlango ule. Naam. Na ndio mwisho wa sehemu hii ya 13 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 14 ndani ya Thamani ya Fukara.